Kama ilivyoandikwa katika Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohana mlango ule wa 17, tutasoma mstari ule wa 11, tutaenda mstari ule wa 20 hadi mstari wa 22. Neno la Mungu kutoka Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu mlango ule wa 17 mstari ule wa 11, tutaenda mstari wa 20 hadi 22. Mahali hapo pameandikwa: wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni. Nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Ule mstari wa 20, wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, nao wote wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kupata neema ya kusimama kwenye madhabahu hii. Kipekee sana tuwapongeze kanisa la Mungu, kanisa la Anglikana pamoja na umoja wa makanisa leo kupata neema ya kuabudu pamoja mahali hapa. Baba Canon, tunawashukuru sana kwa ajili ya moyo wa kutupokea. Na leo pamoja na somo la Injili ambalo tumelisoma kwa mujibu wa kalenda ya kwetu, lakini kwa ajili ya upekee wa ziara hii tumekuja na ujumbe wa neno la Mungu ambayo ni sala kuu ya Yesu Kristo ambayo alituombea kwamba wote wawe na umoja. Katika ziara hii ambayo umoja wa makanisa Dar es Salaam leo tuko kwenye madhabahu hii, ujumbe ni kukumbushana juu ya umoja katika Yesu Kristo. Na nikawa nashangaa niliposoma Amosi 3 mstari wa 3 ambako liko swali na swali linalosema, je, watu wawili wasipopatana waweza kutembea pamoja? Na leo tunapotembea katika ujumbe ambao Yesu kama kuhani mkuu, ambapo kabla hajakabili msalaba akamuomba Mungu akiliombea kanisa kwamba wote wawe na umoja. Nikawa ninashangaa na usemi ambao tumeisha uzoea kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Na mahala popote umoja ni jambo la msingi, na mahala palipo na umoja hata kiwango cha uzalishaji kinaongezeka. Juzi nikawa ninapitia gazeti moja katika kumbukizi ya miaka 23 ya kifo cha rais wetu wa kwanza Mwalimu Nyerere. Na katika kupitia gazeti moja lilikuwa na maneno haya: wengi mlitegemea niwasaidie kupata mali, lakini sikufanya hivyo. Najua wapo watakao nilaumu, lakini nimewaachia utajiri wa umoja, mshikamano na ushirikiano. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mwalimu Nyerere enzi za uhai wake. Sikuishia hapo, nikashangaa nikikaa sebuleni nikaa nafuatilia baadhi ya hotuba katika marudio, akizungumza juu ya umoja wa kitaifa. Alisema umoja wa kitaifa unatufanya hata tunapomchagua kiongozi hatuangalii dini yake wala hatuangalii kabila lake. Na kama yuko kiongozi akijielezea kwa ajili ya sera zake kupitia dini yake ama kupitia kabila lake, iko shida. Kwa hiyo Yesu anapotuombea juu ya umoja, lakini pia tunapokumbuka juu ya maadhimisho ya miaka 23 na Mwalimu Nyerere akielezea juu ya umoja wa kitaifa, kwamba tunapokaa katika umoja wa kitaifa twaweza kutofautiana utofauti wa timu za mpira, twaweza kutofautiana makabila, twaweza kutofautiana vyama vya kisiasa, lakini sisi sote ni Watanzania. Na kama sisi sote ni Watanzania, maana yake tunaimba lugha kama Watanzania. Na Yesu alipokuwa anafanya maombi haya, nikashangaa sura hii ya 17 viko vipengele vitatu. Jambo la kwanza, anatoa taarifa ya kazi ambayo amepewa jukumu na Mungu, ambayo amekuja kuifanya hapa duniani. Anatoa taarifa. Lakini jambo la pili, anawaombea hawa watu wanafunzi wake kwamba wawe na umoja. Wapo duniani, ninaomba walinde. Wapo duniani, naomba wakujue wewe Mungu. Wapo duniani, ninaomba uwatakase. Wapo duniani, naomba washikamane. Lakini hakuishia hapo. Yesu kama kuhani mkuu, mchungaji mkuu, na mahala pengine anaelezwa ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, aliye Alfa na Omega, anawaombea wanafunzi kwamba wawe na umoja. Lakini si hao tu kwamba wawe na umoja, na wale watakaokuja kuamini mara baada ya utume ambao watakuwa wametimiza, kwamba na wao wakaendelee kutembea katika umoja. Kanisa la Mungu, Watanzania wenzangu, kwamba umoja ni jambo la msingi. Nawe ni shahidi, katika vyombo vya usafiri, watu wa bodaboda wana umoja wao, watu wa mabasi wana umoja wao. Yesu katika umoja aliyotuombea anatambulisha namna gani ambavyo kama watumishi katika mwili wa Kristo kila mmoja ataweza kuwajibika ipasavyo, kama kila mmoja ni kiungo katika mwili wake Kristo. Mwingine ni mkono, mwingine ni sikio, mwingine ni jicho, mwingine ni moyo, lakini vyote hivi ni viungo katika mwili wake Yesu Kristo. Na zingekuwa ni huduma, wengine ni mitume, wengine ni walimu, wengine ni wainjilisti, na wengine ni wachungaji, lakini hawa wote wapo ili kwa ajili ya kujenga mwili wake Yesu Kristo. Katika ombi hili ambalo Yesu aliomba, na ni ombi linaloishi na ni ombi linalodumu, nikashangaa niliposoma Mathayo 18:19 hadi ule mstari wa 20, katika hali ya kuelezea juu ya umoja, Anaeleza walipo wawili watatu waliokusanyika kwa ajili yangu, nami ni katikati yao. Na wakikusanyika kwa ajili yangu, na lolote ambalo watakuwa wamepatana katika umoja, wakimwomba Mungu, Mungu atasikia na atatenda. Nikawa nakumbuka yako majira ambayo tulipita na changamoto ya ugonjwa wa korona, na ziko siku tatu ambazo kama taifa tuliomba pamoja na Mungu wetu aliweza kusikia. Kwa tunapozungumza juu ya umoja, mahala popote jambo la umoja ni jambo la msingi. Mahala pa familia, jambo la umoja ni jambo la msingi. Mahala pa kanisa, jambo la umoja ni jambo la msingi. Mahala pa kitaifa, jambo la umoja ni jambo la msingi. Mungu atupe neema kutunza umoja. Mahali palipo na umoja panatunza amani. Mahali palipo na umoja panatunza haki, maana amani ni zao la haki. Kwa kanisa la Mungu katika ibada hii, Mungu atujalie neema kutembea katika umoja. Na mahala palipo na umoja pana upendo, na mahala palipo na upendo hakuna kuhesabu mabaya, huvumilia, huchukuliana, maana upendo unastahimili katika yote. Kwa katika ibada hii Mungu atupe neema kuliishi ombi alilotuombea kwamba wote wawe na umoja. Nikaa naangalia matangazo, tangazo letu la 10 katika kasedro yetu hii, mwezi wa 10 mwaka huu ni kilele cha mavuno, na somo la Injili tuliloisoma kwenye Marko ile 12:28 hadi 31, ambapo inaeleza namna ya kumpenda Mungu kwa roho, kwa moyo, kwa akili na kwa nguvu. Kwa tunapozungumza katika moyo wa umoja ambao Yesu alituombea katika kumpenda Mungu na kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Na hivi tunavyosema tuna Jumapili moja kabla ya kilele kwa mjibu wa tangazo letu la 10 katika kathedro hii. Baada ya hapo ndo kilele cha mavuno, na katika hali ya umoja wetu, na ndio maana tuipatana na hiyo tarehe kwamba iwe tarehe yetu ya mavuno, na kila mmoja atakuja na sadaka yake katika kumpenda Mungu kwa roho, kwa moyo, kwa akili na kwa nguvu, na kila mmoja akiwajibika ipasavyo katika hali ya umoja wa kwetu, tutafikia malengo yaliyo mazuri. Na Yesu anawaombea hao wanafunzi wake kwamba watembee katika jambo la umoja ili watambue wanao dhamana. Yeye ametoa taarifa, Baba, kazi ulionituma nimeitimiza, na mtukuze mwanao. Mungu atupe neema kila mmoja mahali alipopewa kuwajibika na anayowajibika tuweze kuyatolea taarifa. Na Yesu aliweza kufanya huduma shirikishi, amefanya kazi aliyoifanya, lakini anawaachia wanafunzi wake iwe kazi endelevu. Na katika hali ya umoja uko ushirikishwaji wa utendaji kazi katika hali ya umoja, na hata kama ni kugawana rasilimali watu, rasilimali vitu, uko ugawanywaji ulio sawa, iwe ni levo ya kitaifa, iwe ni levo ya kanisa, iwe levo ya familia, katika hali ya umoja na upendo na haki na amani. Katika umoja hutatamani mmoja atindikiwe ama pungukiwe. Kwa katika ibada hii ni ziara yetu katika mwili wa Kristo kwamba tukumbushane namna ya kumegeana mkate. Aliye mwalimu amthamini mwinjilisti, aliye mwinjilisti amthamini mitume, amthamini mchungaji. Katika vipawa ambavyo Mungu ametupa katika kuendeleza umoja huu, Mungu atusaidie. Na katika hali ya umoja, na ndio maana katika ile Wafilipi 2:1-4, kila mmoja anamuona mwenzake ni bora kuliko mwingine. Na katika hali ya kutembea katika roho ya umoja ya maombi ambayo Yesu alituombea, na kila mmoja hataangalia mambo ya kwake yeye mwenyewe, bali ataangalia mambo ya watu wengine. Mungu atusaidie kama kanisa, kama mwili wa Kristo, na kama kanisa katika kutembea katika maombi ya umoja ambayo alituombea. Hutatamani mwenzako aanguke, maana ni mwili mmoja, na akifurahi utafurahi, akiumia utaumia. Kwa hiyo Mungu atupe neema kutunza moyo wa umoja katika familia mume na mke, katika familia baba na mama na watoto, kutunza hali ya umoja katika kanisa, katika jumuiya ya CCT, katika jumuiya ya TEKI, katika jumuiya ya makanisa ya Kipentekosti, kama mwili wa Kristo. Mungu atujalie neema ya kutunza umoja. Napenda tabia ya viungo vya mwili wa mwanadamu vinashirikiana, macho na masikio na miguu na mikono. Mwili unaonekana ni mwili kwa sababu kila kiungo kinatambua mchango wa kiungo kingine. Kama kanisa, kama Watanzania, Mungu atupe neema ya kutambua mchango wa mtu mwingine ili amani iendelee kuwepo, ili haki iendelee kutendeka katika hali ya kutembea katika hali ya umoja. Na majira haya atakapokuwa tunakuja na sadaka ya mavuno, na makanisa mbalimbali nayo wana sadaka kwa ajili ya mavuno ya mwaka, ambapo katika hali ya moyo wa umoja na kutunza kanisa katika hali ya umoja, tutajitofautisha na vile ambavyo Anania na Safira akawa na kiuka katika kutimiza mapatano ya umoja. Lakini pale palipo na umoja sana, Matendo ya Mitume 2:42 hadi 45, kwamba tukiwa na umoja tutagawana mkate na kila kitu tutakuwa shirika, na kanisa la Mungu litazidi kuongezeka. Kwa hiyo baba kasisi, baba kanoni wa hapa Cathedral na watumishi wa Mungu kanisa la Anglikana, tupo hapa kwa niaba ya makanisa mengine tukumbushane juu ya ombi, sala kuu ya Yesu Kristo ambaye ni kuhani mkuu, mchungaji mkuu, aliye Alfa na Omega. Hatamani kuona mmeguko, hatamani kuona kisasi chochote. Na palipo na umoja, nikashangaa majira haya nimeendelea tu kutembea na huyu mheshimiwa ambaye miaka yake 23 ndio tukawa tunatembea nayo sasa. Anasema nitasema kweli daima na fitina kwangu ni mwiko. Manake palipo na umoja, roho ya unafiki haitakuwepo. Manake utatembea katika hali ya kweli. Kweli itaendelea kubaki kweli, rangi nyeupe ibaki nyeupe, rangi nyeusi ibaki nyeusi. Kwa nini? Maana tumekombolewa na damu ya Yesu Kristo. Huyu ambaye alisema, Baba, hao walionipa utukufu ulionipa nimewapa wao. Utukufu wa Yesu Kristo utufunike, ututofautishe na watu wa ulimwengu. Kwa nini? Tumefunikwa na utukufu wa Yesu Kristo. Na nikamshangaa Yesu anapotuombea katika sala hii, anasema, Baba, siombi uwatoe hapa duniani, bali uwalinde na yule mwovu. Na somo la waraka tumesema kwamba hata ujapopita katika jaribu, huyu ambaye ametuombea umoja atatoa na mlango wa kutokea. Haya ni maisha, na wote tunayemtumikia katika hali ya umoja, tuendelee kushikamana, tuendelee kuchukuliana, na katika hali ya umoja utafundisha watoto wako uketipo, ulalapo, uamkapo, kumpenda Mungu katika hali ya umoja. Mtoto wa kike na mtoto wa kiume awaye na changamoto iwayo yoyote, atafundishwa katika hali ya umoja, na kwa umoja huo, na ndio maana maandiko anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa upendo wa Mungu unatushikamanisha, hayuko anayebaguliwa Kuwa ni kilema, kuwa ni mfupi, kuwa ni mwembamba, kwamba anaishi nyumba ya kupanga, kwamba amesoma, kwamba hajasoma. Upendo wa Yesu Kristo unatuleta pamoja, na kama unatuleta pamoja, na tutembee katika ya pamoja, na tunapotembea katika upendo, upendo ni sura ya Mungu. Amen.